Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club, mabingwa wa nchi, mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku sasa hivi wakienda kulitafuta kombe lao la tano kwa msimu wa 2021 22, japokuwa mwanzo umekuwa kidogo sio mzuri, lakini unaambia kupitia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa anakuambia kwamba bado jiko halijaanza kuwashwa, huo tu ni moshi ambao umeanza kufukuta. Jiko likiwaka basi utaweza kushuhudia mfululizo wa matokeo mazuri ambao atakuwa akiweza kuyapata Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu upana kikosi cha Simba ambacho kimesheheni vijana wengi bora kabisa, vijana wenye umri mdogo, lakini shughuli yao wanapokuwa ndani ya uwanja inakuwa ni shughuli nyingine, sio shughuli ya kitoto, inakuwa ni shughuli ya watu wazima. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Ousmane Sakho, moja kati ya wa viungo washambuliaji hatari wanaopatikana katika kikosi, kuna kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba kuhusu Sakho ameweza kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ulikuwa sio mchezo, ile ilikuwa ni vita, maana namna ambavyo Dodoma Jiji walikuwa wakiweza kutumia nguvu kubwa sana baada ya kuweza kuahidiwa kupewa shilingi milioni 15 pindi tu watakapoweza kuifunga Simba ama kutoa sare na Wekundu wa Msimbazi, wakaweza kuahidiwa kitita hicho. Ndio maana wakaweza kuona wakicheza mchezo wenye vurugu kweli kweli na kuna mpaka kuweza kuwasababishia majeraha wachezaji watatu. Hapa nazungumzia mtu wa kwanza Tadeo Lwanga akaweza kuchezewa Kennedy Juma, pia akaweza kuumia vibaya na Ousmane Sakho. Sasa Wekundu wa Msimbazi wameweza kuthibitisha rasmi kabisa, wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na Ousmane Sakho kuweza kukaa nje takriban kama wiki moja. Unaambiwa kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho anatarajiwa kuwa nje ya wiki moja akiuguza majeraha aliyopata katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Unaambiwa kwamba leo kikosi cha Simba kimerejea mazoezini baada ya mapumziko ya siku mbili kuanza maandalizi ya mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana. Aidha, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kiungo Sadio Kanouté amepona majeraha ya bega aliyopata kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga, ila kwa upande wa Ousmane Sakho yeye atakosa michezo kadhaa baada ya kuweza kuumia kwenye upande wa bega lake. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi watakosa huduma ya Pape Ousmane Sakho baada ya kuweza kupata majeraha hayo katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ilikuwa sio mchezo, ile ilikuwa ni vita mula, watu walikuwa wanaenda kupigana mateke na sio kwenda kucheza mpira. Na TFF waliweza kutoa tamko lao kuhusiana na ule mchezo ambao uliochezwa pale siku ile, mchezo ambao ukuwa hawakiungwana kwa sababu ulikuwa hauangalii afya ya mchezaji mwenzie, bali ulikuwa unaangalia namna kuweza kuchukua ile milioni 15 ambayo alikuwa ameahidiwa Dodoma Jiji endapo akiweza kumfunga Simba ama kutoa draw na Wekundu wa Msimbazi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tunadhani kukosekana kwa Sakho kutaleta changamoto na kikosi.